Jubilee Jeremiah Kioni baada ya jopo la kutatua migogoro ya vyama vya kisiasa kusitisha kwa muda mabadiliko ya uongozi katika chama cha Jubilee. Kioni aling'atuliwa mamlakani na wanachama 14 wa kamati kuu ya chama hicho katika kikao maalum Ijumaa iliyopita, na kambi ya mbunge wa Afrika Mashariki Kanini Kega kutoa usukani hapo jana. Alirejea ofisini kwa kishindo akisindikizwa na vinara wa Azimio la Umoja, miongoni mwao Raila Odinga na vilevile Martha Karua. Na kama anavyotuarifu Mary Mwoki, wanaazimio wanadai kuna sababu za Jubilee ama sababu za Jubilee zimechochewa na Rais William Ruto kusambaratisha upinzani.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika makao makuu ya chama cha Jubilee mtaa wa Kileleshwa. Wafuasi wa Azimio wakirushiana cheche za maneno na mabawabu waliokuwa wanadinda kufungua lango. Baada ya muda mchache, wafuasi hao waliwazidi nguvu na kuvunja lango hili kuu na kuingia ndani wakiambatana na kiongozi wa Azimio Raila Odinga. Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni akiikashifu serikali kwa kuchochea na kufadhili jaribio la mapinduzi chamani.
And I have informed you once, not twice, not three times, that there has been an attempt to hijack the Jubilee Party. These attempts started way back in June of last year. Those efforts have not ceased. William Ruto is on record as having said that he must take over Jubilee.
Hapo jana, kundi la wabunge na wanachama wa kamati kuu ya chama cha Jubilee walifika papa hapa na kutoa usukani baada ya msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu kuidhinisha mabadiliko ya uongozi kwa mujibu wa kikao kilichoandaliwa Ijumaa iliyopita mjini Nakuru. Na leo vuta nikuvute katika chama cha Jubilee ilichukua mkondo mpya baada ya mwenyekiti wa jopo la kutatua mgogoro wa vyama vya kisiasa Desmond Nungo akiweka pembeni kwa muda mabadiliko hayo ya uongozi hadi kesi iliyowasilishwa na Kioni na viongozi wenza isikizwe na kuamuliwa. Kiongozi wa Azimio Raila Odinga akimhusisha Rais William Ruto na mikwaruzano ya uongozi katika chama cha Jubilee.
We want to ask the people of Kenya to wake up. Wake up to the fact that the country is in serious trouble and there is no reason whatsoever for anyone to imagine that things will get better. Kenyans need to wake up to this sad state of affairs. Everything we ever fought for and won is threatened. Kenya Kwanza administration has launched an all-out assault on our hard-won multi-party democracy.
Kufikia sasa kinara wa chama cha Jubilee Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amesalia kimya kimya huku malumbano ya uongozi yakishika kasi. Kioni akiwakashifu baadhi ya viongozi wa Jubilee waliojiunga na upande wa Kenya Kwanza na kusisitiza hatua yao haitaathiri msimamo wa chama hicho wa kuunga mkono mikutano ya hadhara inayoongozwa na Odinga kuishinikiza serikali ya Rais Ruto. Mary Mwoki, Runinga.